Mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi Media, hapa ni katika mtaa wa Yespa, kata ya Kionda, na huu ni mto Ngerengere. Kinachoendelea hapa ni shughuli ya uopoaji wa mwili wa kijana ambaye inasadikika alizama jana jioni akiwa anaogelea. Afisa kutoka katika jeshi la zimamoto anaeleza namna ambavyo shughuli hii imefanyika.
Naitwa Inspector Fadhili Makala, afisa wa zimamoto wa jeshi la zimamoto wa mkoa wa Morogoro. Tulipata taarifa ya tukio mtu kuzama katika mto Ngerengere eneo la Tungi jana. Tukafanya jitihada za kuja kutafuta mwili mpaka saa 12 mwili ukawa hujaonekana. Leo asubuhi tukadamka kuja hapa na kufanya zoezi, kuendelea na zoezi la ukaguzi, kumsachi. Hatimaye muda huu tumeweza kuupata mwili wake na kuwakabidhi wenzetu wa jeshi la polisi kwa ajili ya kupeleka hospitali ya mkoa. Mara nyingi tunapofanya hizo kazi huwa mambo ya kiasili yanatumika ili kutupa wepesi kuuona mwili, na imefanyika hizo jitihada asubuhi, zikafanyika tena baada ya lisali moja. Hatimaye na sisi tukaongeza nguvu ya kiutendaji, tukatibua hayo maji, hatimaye huyo mtu akawa ameonekana. Anaitwa Semeni, tumelipata jina moja, anaitwa la Semeni.
Baadhi ya wananchi wa kata hii ya Kionda wamezungumza namna ambavyo ushiriki wa jeshi la zimamoto pamoja na wananchi hawa linavyowapa changamoto.
Jamaa tulikuja naye hapa, kuja naye tuliomba kazi kwa blaza, kuomba kazi katupa, hatujakaa, tunakuja huku tunawe. Jamaa kaenda kule kwenye nani, kwenye maji, kanawa, kachukua baskeli kaendesha, kuendesha baskeli kaja kwenye mtalo kavua nguo, kaingia kwenye maji anaogelea, kuogelea alitaka atoke, nani kitu fulani kinamvuta nani mguu, karudi nyuma, kurudi nyuma, kasimama wima, kusimama wima, ana nani anaita, maji anamrudisha chini, anapanda juu, anaita, jamani njoo mniokoe. Mimi ndo niwaita watu, wanakuja ndo wanasimama hapa, blaza mmoja anasimama kule, ndo anakuja wanataka muokoe, ndo dakika mwisho anamwacha mwenyekiti kule, ndo kazama tayari.
Sisi ndo tulikuwa tunahusika kwenye uokoaji wa hapa mwili wa mwenzetu uliotumbukia toka jana mida saa 10, na changamoto tuliopitia kweli, huu mwili umetupa changamoto nyingi sana. Kuanzia saa 1 asubuhi tupo hapa na tulijaribu kupambana mpaka tukafikia hatua ya kukata tamaa, lakini alitokea ustazi mmoja baada ya kusoma dua akasema, pambaneni, huu mwili mtautoa muda si mrefu, na hapa nusu saa tu. Tukakubaliana naye, tukaingia kwa mara ya pili tena kupambana, hatujachukua hata muda mrefu, mwili kweli tukaupata. Tunashukuru kwa hilo.
Jioni nimepigiwa simu na mjumbe wa eneo hili kwamba kuna kijana walikuwa wanaoga, bahati mbaya amezama. Baada ya kuzama ameshindwa kuibuka tena, lakini nikawa nimewapigia simu fire panapo saa 12 kama na nusu akawa amefika tayari. Baada ya kufika fire tukashirikiana, bahati mbaya tukashindwa kwa jana ile. Tukakubaliana kwamba leo tukutane saa 12 asubuhi, na kweli tumekutana saa 12 asubuhi. Kubwa zaidi na washauri sana wananchi wangu, ni kweli maji bado changamoto, lakini tunapata kwa wiki mara moja. Nawaomba sana wananchi wangu wajitahidi kuwa na vifaa ili waweze kuhifadhi maji, basi huduma za kibinadamu tuzipatie nyumbani, tusiwe tunafika sehemu kama hizi.